Wa kulla mawjudin la budda lahu min mujidin, na kila kilichoko lazima kuna yule ambaye alikifanya kiwepo. Jambo la kushangaza sana. Kama kuna kitu kitakuudhi wewe, umepewa mahali usimamie, kwa mfano, kama mahali usimamie, bwana, hivi vitu visiibiwe hivi, tunza hivi, sawa bwana. Haya, mara ukasikia haja ukatoka ukaenda haja, ukirudi ikiwa vitu ni 10 uliowekewa utunze pale, vimebakia 5. Kisha chini yako pale kuna watu watano wa sita wamekaa wasaidiana na wewe katika ile kazi. Jamaa, vipi? Mbona sione vitu vitano hapa vimepotea hapa? Fulani sijui, fulani sijui, fulani sijui, na fulani sijui. Ushamwona mtu vile ukereka kiambia hivyo, vipi hamjui na mlikuwepo hapa? Ama vimea miguu hivi vikaondoka? Hawezi kukubali hilo jawabu la sijui hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani vitu vimeondoka hapa isipokuwa kumekuja mtu akachukua. Sababu kila kitendo kinamtenda. Kitendo kinamtenda. Sasa ikiwa wewe labda nkalmati hizo mpeo uzitunze, hukubali kuwa hizi kalmati zinkwenda peke yake, utaambia wale mko ngapi? Watano, nyinyi mmekula hii. Kila mmoja amekula, kisha mseme hamjui. Hivi kalmati zako hizo hukubali hii, lakini mbingu na ardhi wakubali, sio? Mbingu, ardhi, nyota, mito, majabali, miti, yote haya yamekuja tu hivi hivi tu, hakuna aliyeumba, sio? Lakini mitaa ina kalmati huwezi kukubali, sio? Akili zako ziko wapi? Huna akili ukatumia akili yako. Kama kweli mna akili nyinyi. Tukifa twenda wapi bwana? Wasema kuna shimo kubwa sasa mpya inatoka. Yule kiwete yule kichwa chake kitoa ubavu hivi. Allah amemuumba kwa maumbile, lau kama angezingatia angerudi kwake, lakini eti sio Edkins na kile kijinga kile kikachukuliwa ndo kijitu ati kina akili ulimwengu, kipumbavu cha mwisho kikachukuliwa eti ndo kina akili ulimwengu mzima. Nyi mna akili, hamjaona wenye akili nyinyi, ndio maana. Ama nyi mnaomfuata akili zenu mbovu. Lakini hivi ndivyo walivyo kufaru. Sababu hili jambo wataka kulieneza wakamfanya mtu tafih. Mtu tafih. Wewe ushaona kijitu hata kula ntabu, pia chanywa pombe kwa kijiko. Kimo tu yeye. Kisha huyu eti ndo wapeleka watu ulimwenguni kuambia hakuna Mungu. Watu wantoka wapi wenda wapi? Anasema kuna shimo kubwa. The black hole iko wapi? Ati afanye utafiti kiko wapi? Afanye utafiti kiko wapi? Mpaka kimekufa bwana. Kimekufa katika hali kama hii. Huko takwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekaa akitangaza sifa tu. Kuna watu wafanya mambo kama ya kupenda sifa tu, atajike yeye kwa yuko na nini basi. Lakini ukweli wa mambo hakuna mtu mjinga kama huyu. Mtoto mdogo mara nyingi huambia mtoto mdogo tu hawezi kukubali umesimama wewe na yeye peke yake. Amezubaa ukampiga nyuma hivi na mkono pap, kisha ukajifanya si wewe. Yule mtoto atakuangalia kisha angalie kando. Kikweli ukimpiga mara pili hivi atakutizama unajibwege ili kubwa. Yani wewe wafikiria mimi sijui kama wewe. Mtoto mdogo akuone wewe mbwege mkubwa, yani wewe wafikiria mimi sijui kama wewe. Sasa ikiwa mtoto akiguswa tu ajue hiki kitendo kimefanywa na mtu na huyo hapa nyuma yangu. Mtu ataka kutukinaisha sisi kwa bahari na samaki walio kule ndani na mbingu na nyota zilizo kule juu na jua na mwezi. Wewe unataka kutukinaisha sisi, utatukinaisha vipi kwa hivi vitu vyote vimekuja tu hivi hivi? Hakuna muumba. Mbona wewe ukiona kitu hivi kizuri, kwa mfano nyumba imejengwa vizuri, wasema dah, yule engineer alipita hapa bwana amefanya kazi kubwa sana. Ushamuona engineer? Ulimuona akipita pale? Pengine hata hao fundi waliojenga hapo hukuwaona, lakini wasema hapa pamepita mafundi mahiri sana, wawajua. Hili lilikuja yenyewe, we hujui tu.
Hili jumba limekuja lenyewe, hakuna mtu alijenga. Watu wanaamka wakifunga macho, wakifungua hivi jumba hili hapa, kisha jamaa mmoja akaja akaishi pale ndani. Akili zako nzima. Sasa hawa watu kama kweli watumia akili, huwezi kukataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia akili yako tu.